Visiwani Unguja ambapo hali ya upatikanaji wa mafuta aina ya diesel na petrol mjini Unguja imeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya kutokea upungufu wa mafuta hayo kwa takribani siku 3. Akizungumza na TBC, afisa uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar, Huzaimat Bakari Keir, amesema kuwa kwa sasa meli za mafuta zinaendelea kushusha mafuta ambayo yanasambazwa katika vituo mbalimbali vya mafuta. Taarifa zaidi na Som Mavura.
Takriban siku 3 za kukosekana kwa mafuta aina ya dizeli na petroli hapa mjini Unguja, shughuli mbalimbali zimeathirika kufuatia bidhaa hiyo kuwa adimu. Lakini kwa sasa madereva wa vyombo vya moto hapa mjini Unguja wanaelezea kufarijika na kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa mafuta ukilinganisha na siku chache zilizopita.
Hivi inaonyesha tayari kwa sababu foleni ndo hamna, umeona. Kwa maana hiyo imekuwa uzuri kwa sababu hayakukaa muda mrefu sana, mafuta ndo yameletwa.
Leo tu mafuta ndio yapo leo, lakini jana juzi mafuta yalikuwa tabu sana.
Mafuta yameanza kupatikana, lakini upungufu upo katika baadhi ya vituo vya kuuza mafuta.
Mwananchi akiona tayari hakuna mafuta akakosa katika vituo viwili, na maana lazima atafanya nini? Atakuwa na impact kwamba kuna uhaba. Kwa hiyo wanaanza kukimbia, wanachukua mabaki ya ziada waweze kufanya storage.
Huzaima Bakari Kheir ni afisa uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar, ZURA.
Mamlaka imefanya ukaguzi na tayari kuna meli imeshakuja, wako katika zoezi la kushusha. Hivyo tunaomba wananchi waendelee kustahimili huku zoezi la kushusha likiendelea, na baadaye tunategemea kwenye hivyo baadhi ya vituo ambavyo vimekosa mafuta kwa sasa vinaweza vikapatiwa mafuta.
Somo Mavura, TBC, Zanzibar.
Asante sana Somo Mavura kutoka.